Hello good people, kama wewe ni CEO, wewe ni founder, wewe ni MD, wewe ni mwanzilishi wa kampuni yoyote au taasisi yoyote, organization yoyote, and you have a team, una watu watano, 10, kuna kitu kinaitwa leadership competency gap. Leadership competency gap maana yake ni kwamba you as a leader, kutoka kwako wewe, position yako, jinsi unavyofanya vitu, uelewa wako, competence yako, anayekufata kama ni manager au head of department au sijui nani, the next person, the next position to you, kama hana uwezo wa kufanya vitu ambavyo wewe unavifanya, that's what we call the leadership competency gap. So either kuna mawili, you reduce the gap or uongeze hiyo gap kuwa kubwa, na kadri hiyo gap inavyokuwa kubwa, the customers, the marketplace watagundua kwamba there is a problem, kwa sababu the way unavyofanya vitu tofauti na huyu au wale ambao wanakufuata chini, the way unavyoongea na wateja, jinsi unavyofanya decisions ni tofauti na jinsi wao wanavyofanya decisions. Lazima tu watu watagundua kwamba wewe usipokuwepo mambo hayafanyiki vizuri, so watakuwa wanavizia, wateja watakuwa wanavizia. Kama upo wanakuja, kama haupo hawaji. So make sure you deal with that. Sasa mwingine anaweza akasema, "Ah, mimi nikiwa train wataondoka." They will always leave whether you train them or not. So it's up to you whether you stay with the team of untrained, unexperienced and incapable people, shauri yako, or you train them and you make sure kwamba they stay and they give best services or better services to your customers. Kazi ni kwako. Make sure you close the leadership competency gap. Remember, tarehe 28 mwezi wa pili tuna Tanzania Business Forum. If you are an exhibitor, you are a sponsor, wewe unataka kuja kama attendee wa kawaida, kuna tiketi za 100,000 which is normal na VIP ya 150,000. Lakini pia for the corporates there is a corporate package ya shilingi 75,000 per person. That means mnakuwa watu watano from the same company or the same organization, kuanzia watu watano kuendelea. Hapo ndo mtapata hiyo corporate package ya shilingi 75,000 per person. I wish you all the best and remember that success is a process. Mafanikio ni mchakato.